Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mchezo wa Simba dhidi ya Constantine katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Constantine wanaonekana kabisa walikuja kwa ajili ya sare. Dhamira huwa inaonekana kwa kuangalia tu muundo wa timu mmoja. Distance kutoka mstari wao wa ulinzi na golikipa ni ndogo sana, maana yake hawana mpango wa kukabia juu. Mbili, striker wao hana mpango wa kuweka pressure kwenye mpira dhidi ya walinzi wawili wakati wa Simba. Tatu, wakiwa na mpira hawataki kwenda mbele haraka, short passing ndiyo ilikuwa dhamira yao. Kwa nini? Ili wapunguze kasi ya mchezo na kupumzika uwanjani wakiwa na mali. Simba Sports Club walifanya kila kitu kushinda hii mechi na ndicho kilichotokea. Kuanzia filimbi ya kwanza mpaka ya mwisho walibaki kuwa timu bora uwanjani leo. Moja, Fadlu anapenda sana timu yake ipite sana ndani, na ndio maana unaona idadi nzuri ya wachezaji nyuma ya kiungo cha Constantine, Mpanzu plus Ahoua plus Kibu, huku mapana yanabaki kwa Kapombe na Zimbwe Jeyara. Mbili, ni kwa sababu akiwa na mpira wanakuwa karibu karibu, inakuwa rahisi sana kwa wakipoteza kuweka pressure hapo hapo, counter pressing na kurejesha kwenye himaya yao, kuepuka counter attacks. Rotation za wachezaji uwanjani bila kuharibu muundo wao muda wote. Dhamira ni kupata space nyuma ya kiungo cha Constantine na katikati full backs na central backs, na mara nyingi walikuwa wanafanikiwa. Ni vile tu kuna nyakati nyingi finishing ilikuwa inawasumbua. Baada ya hapo ilikuwa tu ni issue ya Simba wanataka kufunga magoli mangapi. Mwisho moja, boy hali fire, golikipa huyu kafanya saves kadhaa nzuri sana. Mbili, Ngoma passing game haijawahi kuwa ya mashaka, yani yuko vizuri. Tatu, Omoyele ana mguu mzuri wa kushoto. Nne, Kapombe na Zimbwe wanaweka balance nzuri sana kwa Simba wanapoenda mbele, yani hizi ni fahari za Tanzania, wanajituma uwanjani. Tano, Mpanzu inaonekana kama anacheza na pressure sana kutaka kufanya vitu kwa haraka. Sita, Kibu Dennis, Kibu D kwanza amepigwa mkwaju wa hatari sana, lakini pia game yake kiujumla ina hatari sana, yani anajua kwelikweli. Kibu Dennis msimu huu umekuwa ni msimu mzuri sana kwa upande wake. Full time Simba Sports Club mabao 2, Constantine 0.